Ndugu Musalia, magavana wetu, na pia mniruhusu niwatambue wale ambao pengine tumewasahau. Tuko na aliyemtangulia Baba Chebukati, Isaac Hassan, katika tume ya uchaguzi. Simama wakuone sana kwa kuja. Kuna viongozi wetu wa zamani, Mzee Fred Gumo ambaye anatoka katika kaunti hii, waziri wetu wa zamani na mbunge kule Nairobi. Na kama kuna wale wengine mlikuwa viongozi hapo mbeleni, tunawatambua sana kwa kuja hapa. Sijui kama mzee wetu Noah Wekesa pia yuko hapa. Mzee Noah Wekesa yuko pale, tunakutambua mzee kama kiongozi wetu. Mama Nakhumicha umetajwa, wale viongozi serikalini Musalia atawatambua. Tumekuja hapa kwa heshima ya babangu Wafula Chebukati. Mimi natoka katika ukoo moja, familia moja na yeye. Na yeye ni mtu amefanya kazi kwa ustadi na heshima katika nchi yetu. Kuwa rifari wa uchaguzi katika nchi yenye siasa kalikali kama Kenya si kitu rahisi. Yule ambaye anashindwa ameibiwa, ule ameshinda hakushinda vizuri. Hiyo ndio narrative yetu kama nchi. Na Wafula Chebukati goes down in history, Your Excellency, as the only IEBC chairman who presided over 3 presidential elections. I don't think anybody else will. 2017, August, 2017, October, 2022. And he was guided by a simple principle: fidelity to the law, fidelity to the Constitution. Kwamba akizingatia katiba na sheria, yale yote yasemwayo itapita. Mwaka wa 2017, mimi kama mtoto wa ndugu yake nilikuwa mrengo na Raila Odinga, na watu walifikiri kwa sababu natoka familia yake atatusaidia. Yeye alifanya kazi kulingana na sheria. 2022 akafanya kazi kulingana na sheria. Na ukitaka kujua ustadi wake, the divided IEBC of 2022, some commissioners even thought ya kwamba nyinyi wananchi mkishapiga kura mkachagua viongozi, kura zikifika kwa commission, wao pia wataketi kupiga kura waamue ni nani ameshinda. Hiyo ndio ilileta mgawanyiko, tukawa na wale wanne, tukabaki na watatu. Commissioner Molu na Commissioner Guliye walikuwa hapa jana, waliongea na Chebukati alisema, I am the gazetted returning officer of a presidential election and it is not in law and under the constitution a shared responsibility. It is my responsibility. So it mattered not whether 4 or even 5 or even 6 rebelled. His duty was to announce the outcome of elections in accordance with the law and the constitution. Na hivyo ndivyo alifanya. Kutusiwa, maneno mengi imepita. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati tulikuwa Bomas, Tukingojea kutangaza matokeo, tulipoingia maseneta wa zamani wawili wa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu. Huyu mheshimiwa Commissioner Guliye akalimwa rungu akavuja damu. Huyu mheshimiwa Commissioner Molu akalimwa ngumi akasimama nyuma ya kabati huko kwa ofisi. Baadaye mimi kama wakili nikamwambia wale watu waliokupiga walikuwa kwa runinga, chukua P3 twende tuwashtaki. Akaniambia, my nephew, God will answer them. I did right. If it came, I'll do it again the same way. If the facts are the same, na wale Mungu ndiye atawashughulikia. That is the forgiving Chebukati for you. When you do right, nenda zako, usingoje kusifiwa. Na leo sisi kama jamii tumepoteza shujaa wetu, shujaa wa nchi. Tunakutambua Rais kwa kumtunukia heshima kubwa kama Elder of the Golden Heart in Kenya. Kwa sababu alisimamia kura ya 2017 hakupewa. After 2022 ukampa, na hiyo ndio heshima huwa inapeanwa kwa mawaziri na viongozi wa hali ya juu. Leo hii vile tunamzika Chebukati, sisi kama wakaazi wa region hii tunajivunia kwa sababu tulikuwa na Chesoni, alikuwa anatoka hapa Trans Nzoia. Tukawa na Chebukati anatoka hapa Trans Nzoia, alizaliwa kule Bungoma. Bandu befwe nenya khumusaya Chebukati kakonile, enjo yakonile,